Ni kwamba watu wengi sana amini walikuwa hawajasonikia hichi kitu, lakini 2 Chainz alikuwa under Ludacris na alikuwa akifanya kazi na Ludacris akiwa chini ya lebo ya Ludacris, na ameachia project nyingi sana chini ya lebo ya Ludacris, na hii imewashangaza watu wengi sana. Na nafikiri inaweza kuwa fundisho pia kwa watu wengi sana. 2 Chainz kutoka kwenye lebo ya Ludacris ametoka vizuri kwa yeye ambavyo anasema, lakini amechajiwa pia. So haya mambo ya kuchajiwa chajiwa pia yapo sana. Kwa hiyo kumbe ni kitu cha kujifunza kwamba mtu ukiwa unakuwa naye akitaka kujitoa kwenye cycle yako, nguvu uliotumia pale inabidi airudishe ama muende peace. Lakini 2 Chainz anasema yeye ameachana na Ludacris vizuri kwa sababu Ludacris amemchaji kwenye project ambazo alizifanya, ni kama album tatu. Anasema kwamba amemchaji kama dola 100,000. Dola 100,000 ukiconvert ni kama 200 fulani na 20, 250 na tafutana huko. Kwa milioni 200 kama na 50 hivi au milioni kama 200 na point something hivi. Kwa yeye amesema amechajiwa pesa hiyo na mtu mzima Ludacris, ikamfanya yeye kuwa huru na kuendelea na michakato yake mingine